Ustazi Juma kukamilisha na kuiachia ile ngoma ambayo kwa mujibu wake mwenyewe ilikuwa na lengo la kuwakutanisha wasanii waliokuwa chini ya Tip Top Connection zamani kwa mara nyingine ili kuunda ladha ambayo mashabiki walikuwa wameimiss. Hali imepokelewa tofauti na Madee kutoka Tip Top ambaye ujumbe wake umeonyesha dhahiri kuwa hajafurahishwa na kazi hii. Madee katika mtandao ameandika maneno baada ya kusikia ngoma hii ambayo ndani yake ina PNC, Dogo Janja, Z Anto, Pingu na Kasim Ganga, na hapa Madee anafafanua zaidi.
Mimi waga sisikilizi nyimbo zao, wala sidili nao. Kwani Tip Top imedisiwa na watu wao, Tip Top kuna disi watu wengi tu, lakini kitu gani kimebadilika? Sina muda wa kusikiza nyimbo ambayo nahisi inakuwa inalenga lenga mambo ya majungu majungu. Hii ni new season, tuandike vitu, matatizo yako mengi. Nadhani next week kuna ngoma yangu mpya inakuja hapo, inaitwa nani kama pombe yangu, niko mwenyewe, producer akiwa Makochali.
My life in the limelight, pap lights, award shows, red floors, bougie bars.
Rapper ambaye anatokea pande za Uingereza Chief Monk, ambaye sasa yupo katika mkakati wa kukuza soko la muziki wake ndani ya Afrika Mashariki, ametangaza mpango wake ambao bado haujathibitishwa wa kufanya kolabo na kundi la Camp Mulla.
Yes, what I'm meant for. And we ain't quite the same as we used to be. My life's in the public eye. I know you don't want yours to be. Truthfully, 2 years in, it's still new to me. I wouldn't say you're comfortable, I would say you're used to me.
Hii ni kwa mujibu wa msimamizi wa kazi za msanii huyo ambaye amesema kuwa wapenzi wa burudani wakae tayari kabisa kwa mzigo huu ambao utakuwa umekamilika siku chache zijazo.
Hence, separating doesn't seem real. They tell me, Chip, keep the girl that you had before the deal. Separating doesn't seem real. They tell me, Chip, keep the girl that you had before the deal.
Kwa kulinganisha uwezo wa kimuziki wa pande zote mbili, kuna kila sababu ya kukubali kuwa kazi hii kama itafanikiwa itakuwa ni moja kati ya kazi chache ambazo hupata nafasi ya kusumbua sana katika chati za muziki.
Yeah, and you could call this my ref flow, 'cause this decision might determine how the game goes. Every time you get used to me being here, I go. On that note, that's my cue to go.
Taarifa mpya kutoka sakata la mauaji ya raia aliyevamia nyumbani kwa msanii wa muziki Jose Chameleone zinaweka wazi kuwa sasa jalada la kesi limepelekwa kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya Uganda baada ya polisi kuchukua maelezo ya pande zote zinazohusika. Kwa mujibu wa wachambuzi, kama Chameleone atashtakiwa basi itakuwa ni kwa kosa la kuua bila kukusudia kutokana na mazingira ya kifo cha Robert Karamagi. Marehemu Robert anadaiwa kuvamia nyumba Chameleone tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka jana akiwa na dumu la petroli, lengo lake likiwa ni kudhuru familia Chameleone kwa moto, lakini badala yake alijiunguza mwenyewe vibaya na kufia hospitali akiwa chini ya ulinzi. Tukio hili limegubikwa na utata mpaka sasa baada ya kuibuka kwa taarifa kuwa Robert aliteswa na kuchoma moto kwa kukusudia. Wakati huo huo, msanii Mowzey Radio wa Good Life akisema kuwa hata nyamaza mpaka aone Chameleone anashughulikiwa ipasavyo na sheria kwa kosa la mauaji.
Tugirinnya emisana tegyeyongera moto moto leero.
Coming right here. Yeah. Come on. On that sunny day.
Baada ya miaka 7 kupita bila mzigo wowote wa album kutoka kwa msanii mahiri wa muziki duniani Justin Timberlake, msanii huyu kwa sasa tayari amekwisha kamilisha albamu yake mpya The 2020 Experience na tayari amekwisha achia ngoma ya kwanza kutoka katika mzigo huo. Timberlake amedondosha ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Suit and Tie akiwa amemshirikisha top rapper Baba Ivy Blue aka Jay-Z ambaye ameitendea haki zote za msingi kazi hii. Msanii huyu amesema kuwa vyote ambavyo vinakuja kuanzia sasa alianza kuvifanyia kazi mwaka jana mwezi Juni na amejipanga sana. Pata ladha kiduchu ya ngoma ya Suit and Tie.
Black and white, and you're dressed in that dress I like. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things.
Bembea na ngoma nzito kama kisheri cha Mungu ibariki, huu ni mziki na maisha. Enyi waganga njana wakachishe kwa kanisa, mnazekia flow ni vema kustaafisha. Yeah, King Easy, Lord Easy, Easy Wawaz, naangalia E-Newz au sio, ndani ya EATV spime.
Yes, flow iko poa kama kawaida. Hii hapa team Hala 5 ya wale wajanja wote ambao tunasonga pamoja, team E-Newz au sio? Kwenye list leo wanafungua mabrother wawili, wanasema hapa ni Victor na Obedi, tunapenda sana watazamaji wa E-Newz, karibuni Mbeya. Hala brother Man mkali hapa anasema Hala 5 nampa salama anti yangu Swaum pamoja na baba Marwa wakiwa Mabatini Mwanza, pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Huyu hapa anasema aje, my name is Buta Pastori all the way from Zero Planet near by Mazoea Classic Wear Sign Mbeya, the Green City. Hala to all my friends of Facebook, Twitter and all who knows me. Hala. Nafasi hii anaikaba Pius Justus wa pande za Mbagala, yeye anasema nawapa hala masela wangu wote wa kitaa bila kuwasahau wazazi wangu wakiwa Kibondo. E-Newz inatisha. Anamalizia jamaa anasema hello East Africa, my name is Alpha Selemani from Masasi. Greet to all my friends. Hala 5 from Lalikila family.
Formula ni ile ile, unaweka pozi lako la ukweli sana ukiwa umehakikisha vidole vyako vyote vitano vinaonekana, ishara hala 5, na unapiga picha safi pale kati, ama unarekodi kivideo kifupi kwa simu yako. Tukio lolote la burudani unatutumia kupitia enews@eatv.tv. Rahisi kama hivyo, tuma picha zako, videos kwa wingi. Endelea kutazama E-Newz EATV. Pia burudani ni sehemu ya maisha. Mimi ni Margaret Richard. Tazama hala 5, video hii inatoka kwa mshikaji anaitwa George Peter.
Cheki chama kubwa duniani, yani wanyama, yani usikose kuangalia E-Newz, yani East Africa TV, yani yani.